Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Star wa muziki wa Bongo Flava hapa Bongo Tanzania, ambaye pia ni mmiliki wa lebo ya muziki ya Bongo ya Konde Gang Music Worldwide, Konde Gang, Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize anadaiwa kufuata uchawi nchini Nigeria, na ambao pia tumesikia na imekuwa moja ya vitu ambavyo of course viko kwenye headlines Bongo Tanzania, na tumeona ni vyema pia kuletea kupitia hapa Public Media. As usual, as you know, ni kwamba viko vingi vya kukujuza. Sasa cha kwanza kisha kwamba una subscribe, then utakuwa unapokea hizo updates kibao. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa Harmonize au Hamo, jamaa huyo anakwenda nchini Nigeria kwa ajili pia ya kujibu pigo la mwanamuziki mwenzake Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Imeelezwa kwamba pigo lenyewe ni ngoma ya Wa iliyoachiwa ama aliyoachia Diamond ama Mondi akimshirikisha Le Grand Mopao Koffi Olomide kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo imeelezwa kwamba Harmonize amekwenda kusaka nguvu ya kuzima rekodi hiyo ama rekodi ya ngoma hiyo, ambayo pia anaamini dawa ni kufanya kolabo ya wimbo wa Ushamba Remix na msanii wa Nigeria Naira Marley. Kufuatia taarifa hizo pia kusambaa mitandaoni, baadhi ya mashabiki wa Diamond wamejikuta wakimtolea povu Harmonize, wakieleza huyo ndiyo Konde Boy, mzee wa kuiga. Unaambiwa hataki kufanikiwa, anataka awe ndio habari ya mjini kila kukicha. Sasa ameona simba ameunguruma nyikani na mtu mzima Mopao naye ameamua kwenda kusaka uchawi wa Nigeria, ila sio mbaya, maana anafanya vitu kwa faida na malengo yake na kutaka kuleta ushindani kwenye game. Aliandika moja ya wafuasi wa Harmonize kwenye mtandao wa Instagram. Ili kupata pia undani wa ishu hiyo, alitafutwa meneja wa Harmonize Beauty Mari Mjerumani, ambaye alifunga kuwa mashabiki wake watarajie jambo kubwa kutoka kwa Harmonize, msanii huyo pia wa Nigeria. Ni kweli hiyo project ipo na kufanya kazi na Naira Marley, hivyo mashabiki wakae kwa mkao wa kula, alisema meneja huyo ambaye alizungumza kwa ufupi na akionekana hataki kuenda ndani sana ya hicho ambacho kwa inaulizwa. Lakini inafahamika kwamba tangu mwaka jana Harmonize alipojitoa lebo ya Wasafi Classic WCB iliyoko chini ya Diamond Platnumz, hajawahi kuwa na maelewano mazuri na bosi wake huyo wa zamani, na hata wanapokutana hawakai karibu, yani hakuna tena ule ushikaji. Hamo na Mondi ni wasanii ambao wamekuwa kwenye ushindani mkubwa kwenye kupitia mziki wao, lakini pia Harmonize amekuwa akikosolewa mno kwamba yeye sio level za mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo asijilinganishe na Diamond. Ashajitengenezea mazingira makubwa na ndio alikuwa mtu wa kwanza kumtambulisha pia kwa watu wengi. Unajua sasa hivi kinachoendelea ni watu kila mahali, utakuwa huwezi kukataa wala huwezi kupingana na mimi. 2 weeks kwenye YouTube ana views milioni 15. Utakuwa unakubaliana nami kwamba hii ndo ngoma inayochezwa kuliko ngoma nyingine yoyote katika maeneo mbalimbali, studios, lakini pia hata kwenye shughuli ikiwemo harusi na nyingine mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumia wimbo huo wa Wa kama sehemu ama jambo mojawapo pia ambalo pia kwa kiasi kikubwa limekuwa likizungumzwa sana na watu, kwa maana kila mtu akieleza la kwake, ikiwa ni tafasiri, kila mtu akiimba na kila ukipigwa unaona watu wanajigusa na kuweza kuulizana kunani. Yani Harmonize anafanya vizuri na Ushamba ambayo imeshaondoka kwenye trending, lakini Diamond Platnumz yuko kwenye trending namba 1 kwa wiki mbili mfululizo akiwa na milioni 15 views, ambao ngoma ina dakika 4 na sekunde 29 akiwa amefanya na Koffi Olomide, inaitwa Wa, ni kama remix and of course imefanya vizuri sana na imechukua sana nafasi kwa maana ya kusikilizwa, lakini pia watu kuizungumzia. Naamini alichotaka na kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini yote kwa yote nadhani ni moja ya vitu ambavyo vinaendelea kuleta ushindani mtu mzima Diamond pamoja na Harmonize, kwa maana Diamond Harmonize kwa maana ya kwenye game la changamka kwa haya ambayo yanaendelea, lakini mwisho wa siku asije akageuka kao hasama, ndio imekuwa kauli ya watu wengi. Sasa sisi ni kina nani? Itakuwa na kusogezea tu kwamba ngoma yenyewe ya Ushamba Remix ambayo inadaiwa imefanywa na Naira Marley kutoka pale Nigeria itatoka lini? Nisho kuendelea kusubiria. Je, itakuja kuizima Wa ama itakuwaje? Na inatolewa muda huu ama ni baadaye baadaye kidogo? Ni vitu ambavyo pia keep waiting, afu utaisikia pia kupitia hapa Public Media na kila kitu ambacho kinachukua nafasi. Pia mimi nitasoma comment yako kwa kile utakachokiandika, lakini pia mimi nitashukuru sana pia kama utasubscribe kuja hapa Public Media kwa kuzipata headlines zote zinazotokea Bongo na nje ya Bongo kwenye entertainment.